Hillside Endarasha Academy. Guys, the trend in now ni kuwa they are 93 kids wenye wamepatikana na inasemekana wamepatikana Uganda, UG huko ndio wamepatikana and inasemekana kuwa watoto wenye walikuwa wana miss out pale kwa ile shule yenye ilichomeka that is Hillside Academy Endarasha. 70 of the kids wenye walikuwa hawapatikani pale, inasemekana wako pamoja na watoto wengine ndio wanakuja to total 93. Guys, hii story vyenye mmeisikia, do you think is possible? Inasemekana kuwa wao watoto walikuwa wamechukuliwa kutoka shule, walikuwa wanaenda kufanyiwa sacrifice, yani walikuwa wanaenda kutolewa sacrifice. Watu wangu, sometimes I think before mtu aongee kitu ama before mtu akimbia kwa social media, ni vizuri kwanza anafanya investigation kidogo, ama anakaa chini anafikiria kama mtu ama anafikiria kama binadamu. For the kitu ya kwanza ninafikiria hii shule ilichomeka. Ilichomeka. Why would someone kidnap kid, achukue hao watoto 70 aende awafiche mahali, alafu akuje achome watoto wengine? Kama ilikuwa sacrifice, sacrifice yote singetolewa tu hapo? Ama kuna venye sacrifice ya huko Uganda ndio itafika mahali inafaa ifike na yenye ingefanyika Kenya haingefanyika? 'Cause kama ni sacrifice, that means wale watu wote wangefanyiwa tu sacrifice moja hapo. I think hata hiyo ndio ingekuwa poa, 'cause guys, kitambo tulikuwa tunasikia kulikuanga na sacrifices zenye zilikuwa zinafanyiwa wanyama wanachomwa. So kama ni sacrifice, nafikiria hiyo sacrifice ndio sasa ingekuwa nzuri zaidi. That means wale watoto wafanyiwe sacrifice wakiwa kwa pamoja na hakuna mahali wanapelekwa. Kitu ya pili, kama watoto walichukuliwa wakapelekwa, there was no other way. Hakuna venye wangechukuliwa na hao wengine waachwe wakiwa hai. Kitu ingine najiuliza, guys, do you still believe in these things ati mtu atachukuliwa aende akatolewe sacrifice? Why innocent kids? Huh? Why hao watu wenye mnasema kwani hawana familia? Guys, kitu ya kwanza nasikianga kama ni watu wa Illuminati, I don't believe with it, but nasikianga watu wengine wakisema iko hizo, si tunaonanga okay, kama ni sacrifice au watu wanaitishanga mtu wa familia, mbona watoto? Why kids? And in all the schools in Kenya, why in Endarasha Academy? Why? Mbona sio shule ingine? Na kama ni sacrifice, was that the only way ya kufanya hiyo sacrifice ama ya kuchukua watoto na kuchoma watoto wengine? Kitu ingine najiuliza, mwenye alitoa hii kitu, cause ni mtu, I'm thinking mtu alikaa chini akaunda hii kitu. Hakuna watoto wenye wako nini, wenye wako Uganda. Huyu ni mtu alikaa chini akafikiria maneno yake, akajua we have to trade, eh? Lazima hii kitu iendelee kutrend. For sure I think si kitu mbaya cause yani this will keep watu kwa akili kuwa watoto walichomeka. Watu watasahau haraka cause unajua mambo mingi yanakuja yakitokezea yakitokezea, na hiyo story ya Endarasha inaweza potelea haraka sana guys. Hata mlikuwa mmeona, yani ilikuwa imeingia chini ya maji cause vyenye hiyo shule ilitrend siku 2, kutoka hapo tukaambiwa kutafanyiwa postmortem. Hiyo sasa ikakaa ni kama imerudi chini ya maji, so kukatokezea ingine sijui ya Dama Mobile Spares, nayo sasa ikakuja juu sana, yani mpaka tukasahau about the Endarasha. So I'm sorry to say this, I think inasaidia, but ukifikiria inasaidia, what are the disadvantage? Ah? Kitu ya kwanza, wazazi Wa au watoto wenye walichomeka, just know saa hizi au wazazi hawako form. Acheni niwaambie, hakuna mtu anaweza tupa mtoto wake within one week akuwe na kichwa mzuri. Au watoto au wamama, those parents are now mad, akili zao hazifanyi kazi, zime shut down. Kitu ya kwanza mtu ajui mtoto wake yuko wapi. Hata kama wanaambiwa watoto walichomeka, kuna wengine wanasema kuna watoto wenye walitoroka. So hao wazazi akili zao haziko sawa hata kidogo, na sidhani kuna time zitakuwa sawa, cause watu wengine wanasema watoto walitoroka kutoka shule. So maybe mzazi, kila mzazi ako pale anategemea mtoto wake anaweza toka kwa njia amtokezee ama asikie phone call. Saizi ni ile time yenye huu mzazi anakaanga, anasikia phone call, anakimbia kuangalia. Ni nani? Ni nani huwa anapiga? Maybe ni mtu ameona mtoto wangu. Hawana amani. So kitu kama hii kutrend ati watoto wako Uganda, ili hali serikali ilifanya mahesabu ikawaambia watoto wenye walikuwa pale Endarasha wote wamepatikana. Wamepatikana kama wamechomeka, na wengine wako, wasichana wote wako, vijana ndio walichomeka, na wengine they have been confirmed that walichukuliwa na wazazi wako nyumbani. But mtu wote sijui huyu ni nani, anatoka anakuja kusema watoto wamepatikana Uganda. Guys, acheni tukue tu na ile roho ya huruma. Acheni tukue na ile roho ya to protect each other. Kama ni wewe, kama ni sistako, how would you feel kusikia mtoto wa sistako amechomeka kwa shule, alafu unaona trend nyingine hapa inasema sijui watoto wako nini? Yani ile kitu inaumiza. Nasemanga kama hujawahi kufiwa na mtu wa familia ama mtu wa karibu na wewe, you don't know what is pain. Yani hujui uchungu ni nini, cause that is the, yani hiyo ni kitu yenye mimi ni wai experience uchungu zaidi, hata si kuzaa. Kuzaa achana nayo, but ile kitu uchungu sana ni ile time one of your family member amekufa. Achani niwaambie, inakuanga uncontrollable pain. Yani pale una okay, ni mzazi, mtoto wake ameenda. Huyu mtoto umesacrifice kabisa kumlea kufika mahali amefika. Mumebond na yeye the love, alafu anakuacha hivyo. Guys, it's painful. Alafu watu wengine hapa wanakuja na trend ati watoto wamepatikana na hakuna mtu anajua ukweli, hakuna. Guys, achani tuache tu kutoa or kutrendisha mambo yenye si ya ukweli. Kuna watu wengine behind the tent wanaumia. Guys, mnaona vyenye nini ya Chira ili trend. Guy. Hiyo si nini nayo, hiyo story ili trend 3 good months. 3 good months. Mwenye aliua Chira ni nani? Ni Momanyi. Mwenye aliua Chira ni nani? Yani hiyo ni Mwiti. Mwenye aliua Chira ni Peter Kioi. Mwenye sijui alifanya ni, guys, yani ikakuwa too much. Truth Watchdog. I know. So ikakuwa ni too much trend. Yani imetrend sana, ikatrend. Na saa hizi sasa naona mahali tunaelekea, Hillside Endarasha Academy itatrend hivyo. But just remember about the parent. Guys, acheni tukue tu na roho ya huruma. Acheni tukue tu na karoho ka utu tu kidogo. Ufikirie kama ni wewe ungefeel aje. How would you feel? And always remember, kitu yenye unafanyia mtu, one day one time you will pay for it. Yeah, that is true. So guys, mi sitaongea sana. That is it. I don't think, I'm not 100% sure about it, but I don't think kuna watoto wenye wamepatikana Uganda. No. Sifikiri. Hiyo nayo nakataa. Nakataa hiyo nayo watu wangu. So good people, kindly subscribe to my channel, share my videos, like and comment. Na nawapenda sana. Thank you for the support. Thank you for the love.
Road to 10K subscribers. So nawapenda, see you in the next video. Bye bye. Much love.